Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fiha ala kulli hal, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhik wa azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an alayka anta kama athnaita ala nafsik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat, wa taqdi lana biha jami' al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'la darajat, wa tuballighuna biha aqsa al ghayat min jami' al khairat fi al hayat wa ba'da al mamat, wa ala alihi wa sahbihi tasliman kathiran daiman ila yawmiddin. Amma ba'd. Watukufu Waislamu, tuko kwenye HAWLI ya Sayyidina al-Imam al-Qutb al-Habib al-Hasib al-Nasib al-Sayyid al-Sharif Sayyid Umar ibn Sayyid Ahmad bin Abu Bakar bin Abdullah bin Abdurrahman bin Muhammad bin Zain bin Alawi bin Abdurrahman bin Abdullah bin Muhammad Sumait bin Ali bin Abdurrahman. Hapa bwana Abdurrahman huyu ndiye tuliokutana kinasabu kwa hawa Alu Sumait na sisi Alu Nadhiri. Bwana huyu nasema kila mwaka ndiye kiungo chetu na ndiye mwenye msikiti wa Babu Tena wa Tarimu pale Ribati Tarimu. Bwana huyu Bwana Abdurrahman bin Ahmad bin Alawi bin al-Faqih Ahmad bin Abdurrahman bin Ammi al-Faqih Alawi bin Sahib Mirbat Muhammad bin Ali Khalid Qasam bin Alawi bin Muhammad bin Alawi. Alawi huyu ndiye wanaonasibika naye Alawiyin. Alawi bin Ubaidillah ibn Sayyidina al-Imam al-Muhajir ila Allah Ahmad bin Sayyidina al-Imam Isa ar-Rumi bin Sayyidina al-Imam Muhammad an-Naqibi bin Sayyidina al-Imam Ali al-Uradhi ibn Sayyidina al-Imam Ja'far as-Sadiq ibn Sayyidina al-Imam Muhammad al-Baqir ibn Sayyidina al-Imam Ali Zain al-Abidin as-Sajjad ibn Sayyidina al-Imam al-Husaini as-Sibti wa ibn Sayyidina al-Imam Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib karamallahu wajhahu wa ibn Fatima az-Zahra al-Batuli binti Sayyidina Rasulillah Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib ila akhir an-nasab al-sharif sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Hii ndio nasabu yake bwana mkubwa huyu Al-Habib Omar bin Sumait. Bwana huyu kazaliwa Ngazija Isandaa mjini mwaka 1303 wa Hijiria, sawa sawa na 1886 miladia, katika siku ya Alhamisi mwishoni mwa mfungo tatu. Mwishoni mwa mfungo tatu. Bwana huyu kazaliwa Ngazija na akakulia chini ya ulezi na amekufa mwaka 1396 Hijiria, siku ya Jumanne. Amezaliwa siku ya Alhamisi, amekufa siku ya Jumanne katika mwaka 1396, sawa sawa na 1976 Februari tarehe 10. Bwana huyu ukipiga kwa hesabu za mwandamo ameishi miaka 93. Tena kwa hesabu ya kizungu utajaza mwenyewe hizo tarehe ndio zitaja hapo. Amekulia chini ya malezi mamake Mwana Fatima binti Muallim Shanazi. Mama huyu alimlea katika malezi yaliyokuwa mazuri, akainukia na tabia nzuri mpaka alipofikia umri wa miaka 6. Babake al-Imam al-Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Sumait rahmatullah alayhi wa nafa'ana bih, alikuwa yeye yuko Istanbul. Aliporudi Unguja akamtaka mwanawe huyu aje, akaja Unguja akaletwa, akaanza kumuingiza katika masomo, kusoma kwenye madarasa kwa mashekhe, akawa yeye ndio anayemuongoza, akasoma kwa nani?
Mpaka Alhabib alipofika miaka 8 akampeleka ngazi wapi, Hadhramaut, kule kwa ami yake Alhabib Tahir bin Abdullah bin Sumait. Akawa yuko pamoja na mtoto Alhabib Tahir bin Abdullah bin Sumait, anaitwa Alhabib Abdullah bin Tahir bin Abdullah bin Sumait. Wakawa wanasoma pamoja hawa Alhabib Umar na huyu Alhabib Abdullah bin Tahir bin Abdullah bin Sumait. Wakawa sasa wanataraddad kati ya Hota na Ghurfa na Seyun na Tarim. Na wakati huo mashallah kulikuwa kuna mabwana wakubwa. Akakaa muda hapo, akachota alichojaliwa kukichota, akapata elimu nyingi, kisha akarudi zake Unguja. Unguja akaendelea na masomo yake, akaanza kusoma, kuendelea kusoma kwa babake na Sheikh Abdullah Bakathir na mashekhe wengine ambao walikuwa mashekhe zake. Bwana huyu akawa anafanya kazi, anasoma na huku akifanya amal, anasoma na huku akifanya amal, mpaka akafikia daraja sasa yeye ni akawa ni msomeshaji na kutangulia mbele, sio kujisogeza mwenyewe, kutangulizwa. Sio hivi tunavyofanya sisi kujisogeza mtu, hata kama shughuli si yako kujisogeza mbele, kasogezwa, akawa msomeshaji mzuri, akisomesha msikitini, akisomesha nyumbani na katika darasa ambazo zilikileta manufaa makubwa kwa jamii, akisomesha kwake sana, mpaka bwana huyu akapata cheo cha ukadhi. Nasema kwa njia haraka haraka kwa vile muda umetuchukua na tuna mengi ya kutaka kusema tena, yale yatakayohudhuria inshallah taala kwa tawfiki Mwenyezi Mungu ndio nitakayoyaeleza. Bwana huyu akasomesha, wakafaidika wengi, ikawa yeye ni mtu wa misafara, akaenda Ngazija akafanya kazi kubwa, kasomesha kama Alhabib Abdul Qadir bin Abdurrahman bin Umar Junaidi rahmatullah alayhi wa nafa'ana bi, kaeleza katika kitabu chake katika Nubdha ya Alhabib Omar. Huyu bwana alikuwa akienda mpaka kwenye milima kufanya dawa, ni mtu mzima, lakini akitembea akienda kwenye milima. Na hiyo ndio nyendo za hawa Alawiyin. Ukisikia habari ya Imam Haddad ilikuwa ni kipofu, lakini akienda mpaka kwenye majabali juu, na filhali yeye ni kipofu. Je, huyo Alhabibi mtu na macho yake? Basi akawa anafanya kazi hiyo, akawa pia akisafiri baina Ngazija na Madagascar na kote akisafiri kwa sababu biashara, lakini na ilmu na dawa ilikuwa ndio kazi yake kubwa, na akawatoa wengi walionufaika kwake Ngazija, hapo Unguja, Kenya, ambao wamesoma kwake. Bwana huyu alikuwa na mashekhe wengi wengi sana, kama Habib Abdul Qadir anasema haiwezekani kuwadhibiti, akawataja baadhi, na hawa waliowataja ni wengi pia, mimi pia siwezi kuwahifadhi, lakini nitataja kutabaruku nao, na hao siwataja, Mwenyezi Mungu ajalie ni kama waliotajwa ndio tupate baraka zao, kwa sababu inda dhikri salihina tanzilu rahma. Kasoma kwa mashekhe ambao walikuwa ni mashekhe wa baba yake, wale mashekhe wa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait, kama al-Imam al-Qutb Darusi bin Umar al-Habshi, Al-Habib Ali bin Muhammad al-Habshi, Al-Habib Ahmad bin Hassan al-Attasi, Al-Habib Abdullah bin Saleh, Al-Habib Abdullah bin Tahir, Al-Habib Tahir ambaye ami yake pia kasoma kwake, na wengi wengi kasoma mahababi kachukua elimu kwao, na huku Afrika kasoma kwa hao waliowataja kina Habib Ahmad, Sheikh Abdullah Bakathiri, na katoa wanafunzi wengi. Katika wanafunzi Unguja, wale wanafunzi pia waliokuwa babake, kamsomesha Said Alawi bin Said Abdul Wahhab Jamalul Layli, na ni mwanachuoni mkubwa. Kamsomesha Said Al-Allama Said Abdullah Umar ibn Abdullah Mwinyi Baraka, kamsomesha Al-Habib Ahmad bin Hussein bin Sheikh Abubakar bin Salim, kamsomesha Al-Habib Said Abubakar Shibli bin Said Umar Kullataini. Kawasomesha wengi wengi, kichwa kiwezi kudhibiti kwa kuchunga wakati. Na Kenya kamsomesha katika wanafunzi wake Al-Habib Ahmad Mashhuri bin Taha Al-Haddadi, Al-Habib Al-Allama Said Ali bin Said Al-Habib Ahmad Badawi Jamalul Layli, na ndugu yake Al-Habib Said Abdurrahman Khitam ibn Habib Ahmad Badawi Jamalul Layli, na Al-Sharif Sharif Said bin Abdullah al-Bedhi na mwanawe Al-Habib Said Muhammad Al-Allama Said Muhammad bin Sharif Said Abdullah al-Bedhi. Hawa wote kawasomesha, na wengi Kenya wako wengi na hapa Tanzania wako wengi katika wanafunzi wake Al-Habib Omar bin Sumait. Na alikuwa ni mtu ana siri, maneno yake yana siri, yanaingia katika nyoyo za watu, na tunaeleza kila siku, kila mwaka. Utaona kama hauli imepita jana, tukisema leo tutasema mambo haya yamesemwa mwaka jana, kila mtu anakumbuka, lakini tutarudia kwa sababu Mwenyezi Mungu katuambia ndani ya Qur'ani, kamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nuthabbitu bihi fuadaka wajaaka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul, na wote hawa tumekupa habari, tunakusimulia wewe, anaambia bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, tunakusimulia kutokana na habari za mitume. Wajaaka fi hadhihi alhaq, imekujia wewe kutokana na hizi aya za Qur'ani, imekujia haq, wa mau'izatun, na mawaidha, wa dhikra lilmu'minin. Vikizungumzwa vitu kama hivi, kaambiwa mtume za sallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbit bihi fuadak, yale ambayo tutathibitisha yatulizane katika moyo wako. Ikiwa mtume moyo wake umetulizana, una thabati, una tumainani, je, nyoyo zetu ziko kila wakati ziko qalaq, zinagonga tu, zina wahaka, zina wasiwasi. Ni mimbabi aula kupata tadhkiri kama hii, tukumbushane, ambayo naambia nafsi yangu na kuambia mliohudhuria na ambao watakaosikia kwenye mitandao, sababu mtu kama huyu na wengi tunaofanya hauli wana mifano bora kwetu sisi na ni kigezo kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, almu'minu mir'atul mu'mini, muumini ni kioo cha muumini mwingine. Basi hawa bwana hawa ni vioo vyetu sisi hawa. Kila jambo letu sisi tuwatizame hawa. Kama wewe umekaa kwenye kioo ukajipodoa wewe, ukajiona sasa umependeza unatoka. Sasa ukitaka katika dini yako ujione umeelekea, waangalie mabwana hawa tu wewe. Utakuwa umeelekea, unaelekea kwa Mungu wewe. Usikae tu kwa kwenye kioo ukadengua kofia hivi, ukaweka shali lako hivi imetoka sawa eh? Ah, sasa naenda zangu shughulini. Angalia mabwana hawa watakuongoza ila tariki mustaqim. Hawa ndio mabwana ambao wamefanya kazi hizi. Hauli hazikuwekwa sisi tuje kunywa chai, tuseme kunani tunywe chai, tupige biskuti tuondoke. Tuyakumbuke waliokuwa wakiyafanya, tujiulize na sisi tunaelekea wapi? Je, ndiko huko walipokuwa wakielekea mabwana? Alhabibu Omar kafanya kazi kubwa, kafanya khairi nyingi. Katika kazi zake alikuwa ni kadhi. Amekaa kadhi Pemba, kaekwa na Sultan Khalifa Sayyidina Khalifa bin Harub, amekaa Pemba miaka miwili, kisha akamleta Unguja akakaa kama miaka mitano, kisha akampa yeye Raisul Qudha, akawa yeye ndio mkubwa makadhi hapa. Katumika katika ukadhi Al-Habib Omar bin Sumait rahmatullah alayhi takriban miaka 20 na ushwei, kafanya kazi ya ukadhi na watu wote wakimpenda, wakenda watesi wawili wagomvi wawili kwake, kila mmoja anayakini bwana huyu atatuhukumu kihaki na kwa uadilifu. Na wakifika pale, mara nyingi yeye akihukumu kwa njia ya islah. Na Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an tuambia wasulhu khairun, sulhu ni khair. Na pia kuna kaida inasema sayyidul ahkami as-sulhu, bwana wa hukuma sa ni sulh. Ikifanyika sulhu basi wanatoka watu kwake, kila mmoja kafurahi, karidhika kwa yale ambayo aliyopitisha Al-Habib Omar bin Ahmad bin Abubakar bin Sumait rahmatullah alayhi wa nafa'ana bi katika mambo yake ukadhi. Ngazija kafanya khairi nyingi bwana huyu, kachimba visima, kaika majabia ya kuweka maji ya mvua. Kulikuwa kuna wakati maji yana matatizo, akaweka maji yakawa yananufaisha wengi, na sehemu nyingi kaweka majabia. Katika majabia yake haya yeye kayaweka maji kwa ajili ya fisabilillahi, watu wanywe, na kama mtu kakosa maji ya kupikia atumie maji haya, sio ya kuogea wala kufulia nguo wala kwenda kuosha vyombo. Sasa kuna wakati kuna bwana mmoja inasemekana alikuwa na janaba, akaenda akaogea maji yale. Alipoogea maji yale akapatwa na kichaa, akawa mwenda azimu hasa. Watu wake wakatoka mbio wakaenda kutahadhari kwa Al-Habib Omar bin Sumait. Al-Habib Omar akamwombea Mungu, ikarudi akili yake yule mtu kama kawaida.
Watakachukua hadhari kwa hiyo sasa hii hatari. Na kuna wakati mwingine katika majabi mengine watoto walikuwa wanachezea maji wanayamwaga na watu mtaani wanatizama tu wala wana habari. Kama hapa kwetu sasa hivi hapa kuna watoto wanatia fujo kweli mitaani huko. Kwenye nyakati za darasa misikitini, nyakati za swala, na wazee wa watoto wale wapo wanaona, lakini wanajitia hamnazo. Hawafahamu kama watoto wanaleta ghasia misikitini, wanafanya fujo kwenye madaris nje, watu wanasoma. Basi tizama lililotokea kwa hawa. Hawa watoto walikuwa wakimwaga maji kuchezea na wazee wao wakiona halafu hana habari. Mwenyezi Mungu aliutoa moto kwenye majabali ukawa unashuka sasa hivi. Watu mbio hawakujua pa kukimbilia isipokuwa kwa Alhabib. Hawa watu hawa hawajapajua pa kukimbilia ila kwa Alhabib. Ya Alhabib kumeenda kutaadhari kwake, ikapatikana salama. Kuna mwingine Alhabib jina lake Said Umar bin Jaafar. Huyu bwana alimtuma mtu akateke maji katika majabi ya Alhabib yale alikuwa amewekwa fi sabilillah ili zioshwe nguo zake. Yalipotekwa ile maji akaja na harufu mbaya. Huyu Said huyu Alhabib Said huyu Umar bin Jaafar akamjia Alhabib. Alhabib, vipi bana majabia bana, maji yanatoa harufu, hawa watu walioacha kazi kusafisha hawasafishi. Alhabib Umar kastaajabu, lakini katuma mtu. Kaenda pale, akaenda katazama kuona maji yako safi. Akafanya tena huyu bwana Said Umar bin Jaafar akachota maji kamtuma mtu wake ili zioshwe nguo zake. Yakitoka maji ndani ya lile jabia, maji yananuka. Eh bwana, maji Alhabib yananuka bwana. Hawa watu wako vipi hawafanyi unadhifisha haya majabia? Alhabib katuma watu wakaenda katazama wale walikuwa wameweka kwa ajili ya kusafisha. Sasa maji yako safi hanuki. Akafanya tena mara hiyo mara tatu, Alhabib ndio ikamjia kumuuliza, kwani wewe ukiachota haya maji unatumia kwa jambo gani? Sasa mimi naosha nguo zangu. Akamwambia mimi sikuweka kwa jambo hilo. Haya maji kwa ajili ya kunywa, na kama imetokea dharura watu wanataka kupikia, wamekosa maji ya kupikia, watumie maji, sio kwa jambo jingine lolote. Yule bwana ndio akafahamu hizo ni katika karama zake, na tulitaja mwaka uliopita karama zake nyingine tele. Bwana huyu wamesilimu wengi kwake yeye, watu wengi wamesilimu kwake yeye kwa kumuona tu, bali kuna watu wamesilimu kwa kuiona picha yake tu, utastaajabu. Kuna kisa nikitaja kwenye hauli iliyopita, yule Said Ridha mtoto Said Omar Zaharani, Allah arhamu wote washatangulia bila haki, alitoka Marekani na wazungu wakaingia pale Ngazija siku ya 40 Alhabib. Kuna mtu alitoka huku ndio akaelezea kisa hicho, wakitoka moja kwa moja airport wakaja zao moja kwa moja ziarani kwa Alhabib pale Istanda. Na wakati wa hiyo 40 alikuweko Alhabib huyu Al-Allama Said Ali Ibn Alhabib Ahmad Badawi Jamal al-Layli rahmatullah alayhi majmain, akaisoma kasida ile ala ya Allah binadhra min al-aini ar-rahima tudawi kulla ma bi min amradhin saqima. Na bwana huyu alikuwa na sauti nzuri mashallah, tumemdiriki na mpaka akiswalisha ukimsikiliza utasikia raha, unaomba asome sura ndefu huyu. Alipoisoma kasida ile, na mtu wenyewe ndiye wanamuita Waliyu Sakit, kaisoma kasida ikawaathiri watu, wakalia watu wote ziarani. Na pale alikuwa mzungu si Muislamu, na yeye akatokwa na machozi akawa analia bila kujitambua. Walipotoka pale wakaenda kwenye nyumba ya Alhabib pale pale Sanda, ikawa iko picha yake Alhabib. Yule mzungu akauliza nani huyu? Akaambiwa huyu ni yule kule tulipotoka kule tukafanya ziara kwenye kaburi lake, ndio bwana huyu. Akasema inaonyesha huyu ni mtu mkubwa. Akaambiwa hapana shaka. Basi ikamwathiri akasilimu kwa picha tu. Sisi tuangalie huyu wamesilimu wengi kwake, mimi na wewe je, tumewahi kumsilimisha yote aliyekuwa Muislamu tukamtia ndani ya Uislamu? Kama hatukufanya basi mtu asiondoke duniani mpaka msilimishe mtu. Si maskhara, ni kweli. Waltakum minkum ummatun yad'una alkhair, lazima ifanyike kazi kwa kila Muislamu, sio kama imewahusu masharifu au mashekhe au mpaka mtu mwanachuoni mkubwa ndio asilimisha watu. Kila mmoja wetu aliyokuwa na jirani yake, kama kuna baniani, goa, mzungu, mchina, ampige dawa aingie ndani ya Uislamu. Mtume sallam atuambia ahiba linasi ma tuhibbu linafsika, wapendelee watu ambao wapendelea nafsi yako, na hakuna unayopendelea nafsi yako kubwa kama wewe kuwa ni Muislamu, ubaki na Uislamu wako, mpaka uende mwisho wako uishie wapi? Uishie peponi. Basi na mwenzio mpendelee hilo hilo. Haya ndio kwa ikhtisari katika mambo yake Al-Habib Omar ibn Al-Habib Ahmad bin Abu Bakar bin Sumait. Bwana huyu yeye na wazee wake wote ni mabwana wakubwa kabisa. Kwa bahati hakuwacha mtoto wake wa kiume, kapata dhuri yake watoto wa kike, lakini alhamdulillah kaleta manufaa makubwa katika Uislamu, mpaka Uislamu ukamtambua bwana huyu na Waislamu wakamtambua. Na leo Ngazija kuna hauli kama hii hapa, ina watu wengi sana, na imeanza hauli yake tokea kuingia mfungo 5 mpaka mwezi utamalizika. Sisi leo tu hapa muda huu, sasa hivi pengine kuna watu wanasema nacheleweshana bwana, jua leo naenda kuzama. Ngazija mwezi mzima kuna hauli yake, kila siku hauli yake. Sisi leo moja tu hii, basi watu wengine watasema huyu atasema leo huyu tutasali magharibi hapa. Tutasali magharibi kweli? Kwa nini tusali magharibi? Mtu kama huyu tunaweza kumaliza mambo yake huyu? Kwa hivyo haya ndio kwa ikhtisari. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake bwana huyu. Mwenyezi Mungu atunufeshe naye, na haya maneno tunaambizana hata kama imetoka kwangu mimi, Mwenyezi Mungu atilie baraka kwa sababu yake yeye bwana, yatuathiri na sisi tuongoke, nyoyo zetu zisafike. Matatizo makubwa katika nyoyo zetu, nyoyo zetu zimetuharibikia, hatuna namna ya kuzisafisha, ili tusikilize maneno matamu mabwana kama hawa, ili tulete istighfari kwa wingi, ili tulete salatu ala nabii sallam, ndio hizi nyoyo zitaosheka hizi. Bila kufanya hivyo tutakaa na bughdha hivi, kubughudhiana kila siku, huyu kumchukia huyu, huyu kumsema huyu, huyu kumtia doa huyu, huyu kumwambia mwenzake hivi. Hivyo ndio linaturudisha nyuma, na Uislamu wetu unadhoofika na imani inapotea. Na kubwa yanayopoteza yote haya ni kutokusoma. Watu kama hawasomi ndio anaingia kwenye majanga kama haya. Ili yasitupate, kila mmoja afanye bidii kusoma. Elimu ni jambo la lazima, si la khiari bwana. Alafu si la mtu maalum. Talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin, kutafuta elimu ni faradhi, imefaradhishwa kwa kila Muislamu mwanamme na Muislamu mwanamke. Halafu kuna fadhila kubwa za kutafuta elimu. Sijui kwa nini watu hawataki fadhila hizi. Fadhila kubwa, wameshughulika watu na biashara. Biashara kweli na fadhila, lakini si kama elimu, wala huwezi kuifananisha kabisa baina samai wal ardh. Watu wameshughulika na biashara, watu wameshughulika na kilimo, watu wameshughulika, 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 wamewacha kutafuta ilmu. Ilmu ndio kitu bora. Wal ilmu athna sairi al-amali wa huwa dalilul khairi wal ifdali. Ilmu ndio kitu kitukufu kuliko amali zote, na ndio dalili ya khairi na ubora, kwamba mtu akiwa anatafuta ilmu ni lazima tutafute ilmu, si jambo la khiari. Kwa hivyo kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atupe baraka zake bwana huyu, atunufaishe naye. Tuna mambo mengi, tuna matatizo mengi, tuna dhiki, tuna madeni, tuna wagonjwa, tuna mitihani, tuna mambo muhimu tunayahitaji. Basi Mwenyezi Mungu atutengenezee kwa sababu ya baraka bwana huyu. Huyu ni bwana mkubwa huyu, yeye na mzee wake yuko mbele hapa. Hawa ni watu wakubwa ndani ya Uislamu, ni watu wakubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukizungumza mambo haya ya watu hawa ndio sawa sawa kwamba man yu'adhim sha'air Allahi fa innaha min taqwa alqulub. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao mabwana hao. Na haya yote tunataja yaliyokuwa ndani ya nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu anajua, azitengeze nyoyo zetu sisi tuliokuwa katika hii shughuli, na wanaotuona na wanaotusikiliza na wenzetu wanaofanya hadhara kama hizi. Kenya wanafanya hadhara kama hii, Ngazija wanafanya leo ipo kama hii hadhara. Kwa hivyo sote Mwenyezi Mungu atukubalie ibada yetu hii, atupe thawabu za hizi Qur'an tulizosoma, tupe thawabu za kasida tulizosoma, atunufaishe na hizi kasida tulizosikia hapa, zituingie ndani ya zetu, zituathiri na sisi tulainike, tuwe na tabia nzuri, tuwe na ilmu, tuwe na takwa na tufanye amal kutokana na elimu zetu. Jingine tunakumbushia, tuna hauli ya mzee wetu Khalifatul Qadiria Al-Habib Umar Ibn Al-Habib Muhammad Qullataini An-Nadhiri Baalawi. Hauli yake inafanywa kila mwaka, lakini mwaka huu 1445 inatimia miaka 100 tokea kufa kwake bwana mkubwa huyu. Kwa hivyo tulitangaza siku ya hauli ya Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumait kwamba tumeazimia kumfanyia mzee wetu hauli kwa sababu nyingi tunazo.
Katika watu waliofanya kazi kubwa lakini haikujulikana. Wamejua waliojua na wengi sana ndio wasiojua. Wamejua waliojua, lakini wengi mno wasiojua kazi yake Alhabib Omar Qullatain. Kwa hivyo tunawapa taarifa na tuambizane kila tunemjua kwamba tutakuwa na hauli Alhabib Omar Qullatain mfungo 6 mwezi 10 siku ya Jumanne baada ya salati al-asri hapa msikiti wa Ijumaa mkubwa wa Malindi Unguja, na sawa sawa na tarehe 26 Septemba. Hii ni Agosti inakwenda zake, utaingia Septemba, haiko mbali tena. Tunataraji kupata wageni kutoka Kenya, kutoka Imarati, kutoka Yemen, kutoka Omani, kutoka Istanbuli, kutoka Ulaya. Tunataraji, wala hatuko kwenye mashindano, ieleweke kabisa. Na watu wanapenda kusema sema maneno ya chini chini. Hatuko kwenye mashindano. Kama nilivyotanguliza, tunafanya hauli ya mzee wetu kwa ajili kwamba amefanya kazi, tunataka tuijue kazi yake ni kazi gani kaifanya, ili watoto wake, dhuria wake, ili muridi wake ambao wa Tarikatul Qadiria waelewe kwamba kumbe bwana huyu katuachia kazi sisi. Kwa hivyo tulipokuwa kwenye hauli ya Habib Ahmad tulisema tutaangalia, je, watu dhuria wake na muridi wake wanalitaka hili jambo? Lakini alhamdulillah wameliitikia na wamelipokea, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu katufikisha kwenye hatua nzuri, na tunakwenda pole pole, lakini kwa ule msemo tuliokuwa nao wa Kiswahili, kawia lakini ufike, lakini tutafika inshallah taala. Kwa hivyo tunamuomba Mwenyezi Mungu tushirikiane, na kuombeni na nyinyi tushirikiane katika jambo letu hili, na kuna ratiba ya shughuli yetu ambayo ni shughuli yetu sote, sio nikisema yetu sisi yetu kula tena, shughuli yetu sisi sote watu wa tarika hii, tarika ya Alawia na Kadiria, humu wamo Shadhilia, sisi sote kitu kimoja. Tushirikiane kwenye hauli hii ya mzee wetu, na alhamdulillah serikali imelipokea kwa mikono miwili, ofisi ya mufti imepokea kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na wanatusaidia kwa nguvu kubwa kabisa. Alhamdulillah tumefika pahala pazuri, na kuna watu tumetaka msaada kwao wametusaidia alhamdulillah, na kuna watu mujarabu wa kusikia tu tuna shughuli na wao wameamua kutoa msaada wao, kwa sababu hili jambo hili halina nguvu la mtu mmoja, na shughuli zote, hakuna shughuli yote atakafanya mtu mmoja peke yake kila kitu, lazima yashuddu baadhu ila baadhi, hakuna kufanya mtu mmoja peke yake. Kwa hivyo tunashirikiana katika jambo letu hili, na tunawaalika, tunapeana taarifa, tuambizane, tushirikiane katika jambo letu hili, na tutakuwa na ziara ya kwenda kumzuru Alhabib Omar Qullatain mwezi 9, itakuwa siku ya Jumatatu, pamoja na wageni wetu. Ingawa pale pahala pale ni padogo, lakini patakuwa maftuh, pako wazi. Aliyekosa kufanya ziara kwa siku ile, hata jioni anaweza kwenda, lakini jioni itakuwa naam, jioni anaweza kwenda, jioni hakuna barnamiji ya kumshughulisha. Au siku ya hauli ya saa asubuhi anaweza kwenda kule, kutakuwa kuko wazi. Na tukitoka ziara pale inshallah taala tutakwenda Maji Mekundu kwa Sheikh Suleiman Al-Alawi. Tukitoka huko tutarudi zetu mjini, tutafanya shughuli zetu, kila mmoja atakwenda kwake. Ikiwa hatukuwahi kwenda huko inshallah taala tushapanga hayo. Jioni tutafanya ziara kuja kwa Al-Habib Ahmad. Tukitoka hapo tutakwenda ziara Kipondo kwa Habib Zain bin Sumait. Tukitoka pale tutakwenda Kutani tumalizie gofu. Tumemaliza ziara kwa alasiri siku ile ambayo tulikwenda asubuhi ziara. Haikuwezekana, mabwana amechoka. Siku ya pili mwezi 10 hakuna barnamij, tutakwenda nao sisi ziara. Tutakwenda ziara sehemu hizi za mjini tulikuwa tukuwahi. Itakuwa pesi tu, karibu tutachukua masaa labda mawili, kama imefika masaa mawili tutakuwa shamaliza. Jioni patakuwa na hauli hapa inshallah taala. Ikimalizika hauli, usiku wake kutakuwa kuna ida sharia, na ile siku ya ziara kama jana yake, usiku wake patakuwa na samai.
Hii samai na Ihda Sharia itafanyika kwenye uwanja uliokuwa nyumba yake Alhabib Omar Kulateni, pale kwenye ile foundation pale patatandikwa, patapambwa na zile njia zile pale zote zile tutazipambia, watu wahudhurie kwenye samai na Ihda Sharia inshallah taala. Nafikiri imefika pala ndipo, na Mwenyezi Mungu atuwafikie na ajalie haya yote tunafanya ni khalisan liwajhi karim, na sisi Mwenyezi Mungu atupe thawabu, atupe na khairi nyingi na atuhitimishe kwa wema. Wa sallallahu wasallam wa baraka ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum. Tutasoma sura tatu, wal asri, lilafi na qul a'udhu bifalaq, kwa nia kila mmoja na jambo lake. Mwenyezi Mungu atutengenezee mambo yetu. Kuna watu wanahitaji dua walioko nje, watu wana wagonjwa wao, wengine wamekwenda nje kwenye matibabu. Sote na sisi hapa pia wagonjwa, kila mmoja na ugonjwa wake, ugonjwa ule hisia maanawi. Basi Mwenyezi Mungu atutibu maradhi haya, atupe siha na afya na atuhitimishe kwa wema. Tutamwachia mzee wetu Said Mustafa, ni kaka yetu lakini ni kama mzee wetu, atutilie fatha na tusome sura tatu hizi, atamalizia na dua inshallah taala.
الفاتحة على هذه النية المباركة وما نويناها إن شاء الله.